Za naibu rais Rigathi Gachagua katika afisi hii ya naibu rais zikionekana kutamatika. Hii ni kutokana na kiu cha wabunge kumfurusha afisini.
Telling us what you want.
Mbunge wa eneo bunge la Tharaka George Murugara amesema kuwa wabunge wamekubali kutia sahihi ya kukubali kumbandua naibu rais. Hii inajia baada ya taarifa kutokea kuwa tayari sahihi 117 zimechukuliwa ili kusaidia hoja hii ya kumbandua naibu rais.
Inaitwa impeachment ya deputy president. Na ni ukweli niseme, huo mswada unakuja. Huo mswada unafanya nini? Unakuja. Kwa sababu kuna makosa tumeona ikitendeka pande hiyo, hiyo kiti, na hiyo makosa tunasema haitakikani iwe. Sisi ni watu wa president mmoja anaitwa William Samoei Ruto, tunamuunga mkono na tunataka kuona akifanyia kazi serikali yetu.
Aidha, mbunge wa eneo bunge la Chuka Igambang'ombe Patrick Munene ameonekana kumuunga aliyechaguliwa kama jogoo wa Mlima Kenya Waziri Kithure Kindiki kama atakayemrithi Gachagua kuwa naibu wa rais baada ya wao kumbandua Gachagua.
Si mtu anangojanga wakati yake ifike? So vile tumekubaliana pale bungeni na Nairobi, tumesema kwa sababu yeye anataka kukuwa rais mapema, wacha aende aombe kura, wacha tutafute deputy president mwingine, na tumekubaliana Kenya mzima kwamba deputy president atakuwa Professor Kithure Kindiki. Wacha kiti ikuje nyumbani. Alafu unajua Kindiki hananga maneno ya ukabila.
Lakini ungeshangaa ni kwa nini wabunge hawa wamesimama kidete na kusema kuwa wapo tayari kumbandua Gachagua. Wabunge hawa wakisema kuwa naibu rais amekuwa akitumia afisi vibaya kuwachochea Wakenya kutofata amri za kikatiba. Viongozi wengine wakiitaka kanisa kusimama kidete na kukashifu wale ambao wanaendesha siasa za ukabila.
Sisi tunasema tuwe Wakenya, tuache kuwa wakabila. Kabila ni jambo mbaya. Unaweza kupenda jamii yako, lakini pia penda Wakenya wengine. Lazima uwapende Wakenya, ndipo Kenya iweze kwenda mbele. Tusishindane sana juu ya jamii, tushindane na matatizo ambaye tuko naye katika Kenya.
Haya yanapoendelea, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemkashifu naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake ya Murima.
Na hatuwezi kukubali hiyo hapa. Hatutakubali hiyo hapa. The sake of securing the majority. Kiunjuri, hiyo mlima ni yetu yote. Inaitwa Mount Kenya. Kenya, sisi ni Wakenya. Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima. Sisi ni watu wa wapi? Hata Kilimanjaro ni mlima wetu wa East Africa. Na bado, bado, bado.
Mary Kyalo, Undugu TV.